La kulea familia zetu. Ni kweli na ukweli usiopingika kwamba majukumu ya mama ndani ya nyumba yanajulikana na majukumu ya baba ndani ya nyumba yanajulikana. Yako mambo baba hayawezi, yako mambo mama hayawezi. Hiyo inajulikana wazi. Mimi mke wangu akisafiri kidogo, niseme nipike, hata chumvi sijui inakaa wapi, nahangaika kweli, na akirudi ananicheka kwa sababu jiko haitamaniki. Mara unga umemwagika pale, hata kijiko sikioni, mara chukua mwiko huu, kumbe na mwingine nishachukua tena nimeweka sehemu nyingine, nahangaikia kula mlo mmoja tu. Tuna madhaifu hayo. Mama zangu, mmetuacha. Hawa kina baba ni kama watoto. Ndio maana siku hizi wajane mnaongezeka kwa sababu mama umeshindwa kusimamia wajibu wako ndani ya nyumba, hasa kwa huyu mtoto wako wa kwanza ambaye ni mume wako. Katika saikolojia wanasema kwamba mume wako ni mtoto wa kwako wa kwanza wa kiume aliyeshindikana kulelewa na mama yake mzazi. Umempenda, umemchagua, msaidie. Katika maisha ya kupambana na mazao, hasa tukifika miaka 40 na kuendelea, akina baba wanasaka mkate huku na kule, kule na huku. Wakati fulani huduma ndani ya nyumba haziendi sawasawa kwa sababu pesa haitoshi. Mama unaanza kumdharau baba, naomba ugali Mama Joyce, unasema wanaume wenzako wanatafuta magari, wewe unaulizia ugali, toka hapa. Mwisho wa siku akina baba wanapata stress, akina baba wanaanza kulewa pombe, akina baba siwatetei, wanatafuta michepuko ndani ya nyumba, mambo yanaharibika. Wengine wanataka kulewa pombe, hata madawa ya kulevya. Kanisa la Mungu, kila mmoja ana nafasi ya kufanya. Mama, mwangalie mwanao akitoka shule. Huyu mwanao umezaa wewe, umlee wewe, umtunze wewe na mume wako. Huyu mtoto kuzaa atunzwe na walimu. Maanake siku hizi tumekabidhi majukumu yote kwa walimu. Mtoto darasa la pili au la kwanza anapeleka bodi, hajui atakula, hajui hata kutandika kitanda, na kwa sababu ana hela, kila kitu, pesa akitaka laki anapewa, laki 2 anapewa, kila kitu anapewa. Unafikiri unamlea huyo, unampa matunzo, hujampa malezi. Siku ataolewa, hajui hata kupika ugali kama ni wa kike. Aibu itakuwa kwako, utapata fedheha. Tusaidieni kutunza watoto. Binti yako mfundishe kupika, mfundishe kufua. Matunzo ni kumpatia mtoto mambo anayoyahitaji. Malezi ni kumlazimisha kufanya hata kile asichokitaka, kwa sababu ni chema, tena ni chema sana. Hilo unajua mzazi, yeye hataki. Hataki kwenda shule, unatia fedha. Hataki kupika, atapika kwa lazima. Anataka gauni, unamnunulia jipya. Hayo ni matunzo. Hajui kupika, unamfundisha kupika. Hayo ni malezi. Na hiyo, huo ndio Ukristo. Hivyo ndivyo tumelelewa sisi na wewe umelelewa hapo. Ulimwengu, ndugu zangu, hautupendi. Mtoto wako akija nyumbani ametoka shule bila kujali boarding au day ya serikali au ya kulipia, mwangalie anatembeaje. Ulimwengu sio mzuri, nadhani unanielewa. Mwangalie mtoto wako, binti yako, kijana wako wa kiume anatembea namna gani. Ulimwengu umechafuka na umechafuka kweli kweli. Haya mambo yanayozungumzwa sio kwamba hayapo, yapo na yako kati yetu. Na katika mkoa wa Dar es Salaam, Dar es Salaam tunahesabu kama Dar es Salaam, kwa sababu hapa na Dar es Salaam kilomita 20 hazifiki, na asilimia 95 mlioko hapa mnashinda Kariakoo, Posta na kadhalika. Ndivyo jamani? Ndio immoral practice ziko nyingi Dar es Salaam kuliko maeneo mengine yoyote, na zinahusu mtoto wako na mtoto wangu. Mama, mwangalie mwanao. Mama, muogeshe mwanao, mtazame mwanao usoni. Wanasema wazungu, Wasukuma, eye contact, kutana macho kwa macho na mtoto wako. Ukiona.
Mtu anakupa sumu, amekuwekea sumu, utaendelea kwenda kwake? Utaendelea kwenda kwake?